J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Yes, mambo ni vipi mtazamaji wa J&R Mtita TV? Ni wakati mwingine tena, karibu sana hapa J&R Mtita TV, rafiki namba moja burudani na michezo, kutoka Azam Complex Stadium Chamazi. Hivi ndivyo ambavyo hali ilivyo kuelekea mchezo wa Simba Sports Club wakiwakaribisha Polisi Tanzania kwenye mchezo wa NBC Premier League au Ligi Kuu Tanzania Bara. Hivi sasa ni majira ya mchana au tunaweza kusema inaelekea jioni kuelekea mchezo huu ambao unachezwa mishale ya saa 12 za jioni. Hivi ndivyo ambavyo hali ilivyo na mchezo ambao wa muhimu sana kwa Simba kukamilisha ligi. Leo timu zote 16 zinaingia dimbani kukamilisha mchezo, tukiona bingwa wa NBC Premier League 2022 2023 yuko kule mkoani Mbeya akivaana naye leo. Tumeona kikosi tayari kimeshatoka, kikosi cha Young Africans ambacho kinacheza majira ya saa 10 kamili za jioni. Lakini hali hivi ndivyo ambavyo ilivyo hapa Chamazi, bado mashabiki wamekuwa wakijivutavuta mpaka sasa kufika uwanjani, tofauti na kipindi cha nyuma tukiona mashabiki ni wengi tangu ligi ambapo ipo bado bingwa hajafahamika, mashabiki walikuwa ni wengi sana kufika hapa Azam Complex kama mchezo unachezwa hapa, lakini pia kama mchezo unachezwa Benjamin Mkapa, mashabiki wanakuwa wengi sana ambao wanakuwa tayari mida kama hiyo wameshajitokeza shamra shamra za hapa na pale. Lakini kwa michezo hii miwili ya mwisho tunaona mpaka sasa bado kabisa mashabiki wachache sana wakiwajitokeza. Lakini hapa ndio geti kubwa Chamazi, kama hali unavyoona hapa inavyoonyesha, shabiki hata mmoja bado hajafika mpaka sasa. Hivi sasa tunafahamu kwa mchezo ambao unachezwa saa 12 majira ya saa 9 saa 10 tayari mashabiki wanakuwa ni wengi sana, lakini kwa hivi sasa mpaka hali ilivyo mashabiki hakuna kabisa. Tunaweza kusema mashabiki wa Simba mchezo kama wako nao sio kuchukulia ile serious sana au kuchukulia mchezo kama ni wa muhimu sana kwao, kutokana na hali ilivyo. Ligi tayari imeshatamatika, ligi tayari bingwa ameshajulikana, japokuwa michezo miwili miwili imebaki, bingwa ameshafahamika. Kwa hiyo imekuwa kama kwa wao haiwapi morali kubwa sana, unaangalia labda kwenye msimu ujao kama timu itaweza kufanya makubwa zaidi, lakini pengine labda Simba Sports Club wangeweza kuchukua ligi au bado kungekuwa hakujafahamika bingwa, basi ingekuwa mashabiki wengi wamejitokeza kwa ajili ya kuipa hamasa timu yao kuelekea mchezo huo. Bado dakika chache hivi sasa mchezo wa NBC Premier League kule Mbeya nao kuanza, wa mabingwa wa NBC Premier League, yani ligi kuu Tanzania bara, The Young Africans kuanza. Tumeona kikosi pia leo kikiwa kipo cha tofauti kidogo, kwa sababu wachezaji wengi sana wamecheza kwenye michezo ya CAF, ile michezo ya kimataifa. Tukiona leo kikosi cha Mwalimu Nasreddine Nabi ambacho kinavaana na Mbeya City. Golikipa ni Johora, Kibwana Shomari anaanza, Bryson akiwa anaanza, Dumbia beki la Chano wenyewe wamempa jina akiwa anaanza, Zawadi Mauya akiwa anaanza, Khalid Aucho, Nkane Faridi, Mzize, Ngushi, Ambundo naye akiwa anaanza kikosi cha leo. Lakini Metacha Mnata, Juma Shaban, Job, Mudathir Shuaboy, Moloko, Morrison Kisinda, Ziki wakiwa wanaanzia kwenye benchi. Hivi ndivyo ambavyo hali ilivyo, na nitafika kama tutapata shabiki yote kupiga story nayo wa Simba, tutaka tufahamu sababu ni nini mpaka sasa hivi ikiwa mashabiki hawajajitokeza. Mimi ndo hivi navuka zangu naenda upande wa kule kwenda kuangalia hali ilivyo mashabiki. Kama tutapata shabiki yoyote tutapiga naye story. Hii ni kuelekea mchezo wa NBC Premier League, mchezo Simba dhidi ya Polisi Tanzania. Nadhani hivi ndivyo ambavyo ipo sasa. Saa 12 kamili za jioni mchezo huu utaanza, mchezo wa muhimu sana, na kitu kizuri ambacho nataka nikufahamishe, matukio yote sisi Kuwa nayo hapa. Pointi ya msingi, usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Hivi ndivyo ambavyo hali ilivyo hapa Chamazi, mashabiki wakiwa wachache sana kama nilivyokuambia, wa Simba wameanza kujitokeza mmoja mmoja sana, na bado hata hawajaanza kuingia uwanjani, wakiwa pembezoni kabisa, sehemu ambapo wanaweza kupata mahitaji mbalimbali. Mchezo wa muhimu sana kumalizia ligi, michezo miwili miwili imebaki, timu 16 zote zimeingia dimbani siku ya leo Juni 6, 2023. Kadri matukio vile ambavyo yatakuwa yanaendelea, tutakuletea kupitia YouTube channel yetu. Pointi ya msingi ni kuendelea kuwa nasi, usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tufollow pia kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram pale kama @JRMTitaTV, kwenye TikTok pia na hata Facebook pia ni J&R Mtita TV. Tunapewa udhamini mkubwa sana na Sullivan Provost Schools, shule ya vulana ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kidato cha kwanza mpaka cha nne. Ina walimu pia wenye weledi ambao wanafundisha masomo yote kwa lugha zote na pia wanatoa elimu ya ziada ili kumtengenezea uwezo mzuri sana mwanafunzi kuweza kujiajiri. Na wanapatikana kupitia peji zao za mitandao ya kijamii kama @SullivanProvostSchools na website ni www.sullivanprovostschools.ac.tz. Wadhamini mkubwa sana na KD Car Accessories, wakali wa kupimpu ndinga, wanapatikana Dar es Salaam, Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba na Mchikichi. Fika pale kwa ajili ya accessories zote za magari, wanashonea na kuuza seat covers za magari, carpet za magari, cover za kufunikia magari pia zinapatikana pale. Mbali na hapo pia wanapaa zile spray kali za magari na pia wana size zote za Android radio na mziki wa magari. Kwenye Instagram, Facebook, Twitter kote wanapatikana kama k.d_car_accessories. Inakuwa vizuri sana. Clean Shave pia wanatupa udhamini mkubwa kuelekea mchezo huu wa leo wa NBC Premier League, ambapo Clean Shave wembe bora kabisa unaopatikana maduka yote nchini Tanzania. Hivi sasa chagua wembe huu kwa sababu unatengenezwa na madini super ya platinum ambao unaofanya wembe huu kuwa na makali maradufu na madhubuti. Unapokwenda dukani leo sema nipatie Clean Shave na sio kwamba nipatie wembe. Utabiwa, kwa sababu inawezekana ukapewa wembe ambao hauna ubora, basi sema nipatie Clean Shave, utapewa wembe bora ambao unapatikana maduka yote nchini Tanzania wenye madini ya super platinum ambao wanafanya wembe huu kuwa na makali maradufu na madhubuti. Mimi naitwa Babu Ali, bado niko hapa Azam Complex Chamazi. Tutapiga story na mashabiki, wadau wa soka wa Simba, lakini pia mashabiki wote ambao wanakuja kutazama mchezo huu siku hii ya leo Juni 6, 2023. Michezo ya mwishoni kabisa kuweza kutamatisha msimu huu wa 2022 2023 kwenye NBC Premier League. Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.